Ambayo bingwa anaondoka na taji. Gor Mahia yupo nyumbani siku ya leo, anawalika Polisi wa Taifa Kenya Police moja kwa moja mubashara. Maurice Sunguti mzoefu huyu aliwahi kuipigia klabu ya FC Leopards, lakini pia timu ya taifa Harambee Stars ndio ambayo amelibeba taji lile. 2024-2025 Kenya Police are the champions, na linaletwa na nyota zamani wa timu ya taifa Harambee Stars, amehusika pakubwa katika Police Football Club. Kenya Police FC la kwenda kuwekwa sehemu husika baada ya kunyanyuliwa. Atakayelishika baada ya hapa ni nahodha wa Kenya Police. Mashabiki wapo tayari wa Kenya Police, wanajua ni furaha ya kila mchezaji na kushuhudiwa mvua. Wanaongozwa na vijana wale ambao wataubeba mpira le Ball Boys. Kamishna wa mchezo Leonardo Nyiego anaongoza Pilato wa siku ya leo, na wachezaji ikiwa wanatoka vyumbani kule tayari kuingia kwenye nyasi. Brian Musa Lorokeo, mali ya timu ya taifa Harambee Stars, alikuwepo kwenye kikosi cha Mapinduzi katika shughuli za kitaifa. Gwaride za siku kama za Jamhuri, gwaride za siku ya Madaraka kama polisi. Siku ya leo ni wao wanaopigiwa gwaride la heshima. Guard of Honor to the champions 2024-2025. Tyson anapigiwa kofi na kakake Austin Odhiambo, ndugu watoka nitoke. Wachezaji wa Gor Mahia mabingwa msimu uliopita hawana budi kukifanya anachokifanya na kwenda kusalimiana. Itifaki zinazingatiwa sehemu yote ulimwengu. Fair play to football ni mchezo unaoleta watu pamoja. Since 1968 lazima wimbo huu utausikia wanapokuwa katika mechi yoyote ile, wawe nyumbani wawe ugenini. Zedekiah Zico Otieno, kikosi cha 4-3-3. Kevin Omondi saa amechukua nafasi ya Gad Matthew, Philemon Joshua Sylvester na Levin Joseph. Eneo la kati Lawrence Alpha. Zedekiah Zico Otieno anashikilia zamu baada ya Pilato wakati siku leo ni Moses Simiyu, atasaidiwa na Emmanuel Barasa, Jackson Atia na Emmanuel Ochieng. Jukumu la kutafsiri sheria 17 za mchezo wa soka siku ya leo, raundi ya mwisho kabisa ligi kuu taifa la Kenya msimu huu. Upande wa pili Etienne Ndayiragije, Job Ochieng anasalia kusaka clean sheet nyingine ya 14 siku leo. Pembeni atakuwepo Daniel Zakari Macheso, pia Victor Mugubi Wanyama. Etienne Ndaire, popote pale ulipo, assalamu alaikum, amani ya Bwana iwe juu yako. Karibu sana Ulinzi Sports Complex, karibu sana Nairobi, karibu sana 254 kwa faida ya Kenya. Gor Mahia yupo nyumbani siku ya leo, bingwa Kenya Police yupo genini. Raundi ya 34 machi nambari 304 msimu mwaka 2024 mwaka 2023 nafikia tamati yake siku ya leo. Hii ni sauti ya beki asiyebirika Ali Salim, nitakuwa nipo naye kwa dakika zote 90 za siku ya leo. Oh, Salim Abdallah try again, mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba Sports Club ya kule Tanzania, naye pia yupo hapa akiwa na Saig Munganyale, Police Commandant Kiganjo Training School, lakini pia Senior Assistant Inspector Brian Okoth. Umepoteza Marvin Omondi na Bwire, sasa nao Sharif Musa Sirengo Ramadhan, bado Sharif kwake Austin, Sharif Musa, Sharif Musa Ramadhan Sirengo alianzisha mwenyewe, ameimaliza mwenyewe. Gina stand up, ameona kitu labda. Salim try again Abdallah kwake Sharif Musa Sirengo. Wanatangulia mabingwa wa msimu uliopita, goli lake la tano msimu huu amelizalisha mwenyewe. Alikuwa nao kuanzia kwenye nusu yao kule, akamtafuta Austin Odhiambo, akapigana naye pass tu, amepita kati kati ya mabeki kweupe kabisa. Clean sheet ya leo inakosekana kwake Job Ochieng, lakini wanatangulia Gor Mahia.
Wanaitaka nafasi ya pili, wanataka kumaliza uzuri. Sharif Musa Sirengo Ramadhan anawatanguliza Gor Mahia hapa ndani ya Ulinzi Sports Complex. Bingwa Tusker pale Mumia Sports Complex Kakamega. Macheso ni ya kurushwa, ameianza haraka kabisa, ameshindwa kugeuka. Mangeni Alvin anaichanja ndani uzuri. David Super sub! Mandi inaendelea, lakini mafande wamenyanyuka, wameacha tarumbeta, wapiga wanaopiga, lakini wameipenda kweli kweli. Kenya Police inanyanyuka. Haya, twende miguu pande, twende miguu sawa. Polisi bingwa. Super sub David Okoth kuweka kichwa ndani. Walianza zuri Simiyu kwake Alvin Mangeni akanyanyua kichwa, pinpoint. David Okoth Odhiambo, goli lake la tatu msimu huu, anarudisha mchezoni mafande, anairudisha heshima la jeshi la polisi. Ubingwa uchukuliwi hivi hivi tu, ubingwa unahitaji jasho, ubingwa unahitaji damu. Muguna Mugambi KM10 kwake David Okoth Odhiambo anaileta ndani, kuna nafasi imekatwa kwanza. Marvin Omondi na Bwire amekataa. Kevin Omondi Saha hivyo ameona nafasi alimshikia kwake Marvin Omondi na Bwire, lakini Saha alikuwa makini kabisa kuhakikisha kuwa ule mpira haumpigi chenga, aliua kabisa kabla kuweza kuchukua. Bale tafuta Omala, Nambo amezidi muonekana tena Benson Ochieng Omala jitu. Oh, alikuwa amezidi kweli, lakini kichwa kizuri amekipiga Omala, kina alikuwa ameangaliwa pakubwa. Taji mageuzi ya soka labda ameanza leo. Kenya Police have done it, wamevunja historia, wameingia katika kumbukumbu ya mabingwa kwa kuchukua ligi kuu taifa la Kenya. Walimuhitaji shujaa kutoka Burundi, Etienne Ndayiragije, aliwatoa wakiwa nafasi ya 17 akawapandisha mpaka nafasi ya kwanza. Hii leo watapata taji lao, taji lake la saba katika safari yake huku. Oh, Shabana wapo nao wamekuja kusherehekea na Polisi. Haitakuwa mara ya kwanza. Mechi ya mwisho pale Machakos walifungwa, lakini walifurahi. Msimu huu sio wa Kogalo, msimu huu sio wa kijani, msimu huu ni wa nyekundu, msimu huu ni wa Salus Populi. Kikosi chake Munga Nyale kinaondoka na taji, watakwenda katika michuano ya kimataifa. Brian Okoth ndio aliofunga goli mechi ya mwisho dhidi ya Shabana, goli ambalo liliwahakikishia kuwa ndio mabingwa. David Okoth Odhiambo hii leo.